Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari. Yes, as usual, kama kawaida yetu, mtaani ndiko sehemu ambayo sisi tunaamini inatufaa zaidi. Mbele yako unaona bonge moja la mrembo, mtoto mzuri, kapendeza kabisa. Tumetembelea dukani kwake leo na tukaamua tupige naye story mbili tatu, lakini kikubwa zaidi ni juu ya entertainment, ulimwengu wa burudani kama ilivyokuwa kawaida. Ni shabiki ya nani, anampenda nani na ni kwa nini anamshabikia msanii huyo? Tutapiga naye story hapo. Una nafasi ya kutoa comment zako. Je, kapu Yanga ama alichozungumza ni fact? Utatuandikia kwenye ulimwengu wa comment hapo kupitia Hatua TV. Mjini Instagram jina ni hilo hilo Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Dada, mambo
Poa.
kwema?
Kwema.
Dada huyu mzuri kwa majina labda anaitwa nani?
Mi naitwa Fei. Mi naitwa Fei, ni mkazi wa Morogoro.
Mkazi wa Morogoro. Fei ni mkazi wa Morogoro. Morogoro sehemu gani?
Mtoni Street.
Tony Street. Okay. Fei, kwa historia ndogo kabisa labda kabla hatujaenda mbali zaidi tungependa kukufahamu kidogo. Umezaliwa Morogoro, umeishi hapa au maisha yametufanya ukawa hapa?
Mi nimezaliwa Kigoma. Ila kuanzia elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari nimesomea Morogoro na maisha yangu yapo Morogoro.
Morogoro. Okay. Na ni kitu gani ambacho mara nyingi ukiwa stressed huwa kinakufurahisha zaidi ama kina burudani yako kubwa ni nini?
Mi burudani yangu kubwa ni kulala.
Kulala.
Napenda kulala. Hata nikiwa na stress, yani chochote mimi kikiniboa, mi nalala. Nikiamka nakuwa na akili nyingine.
Sure.
Yeah.
Kwa nini kulala na si burudani? Maana kuna wengine wanaenda kunywa pombe, kufurahi na marafiki, ku have fun in a discos.
Unajua pombe au sijui kwenda kusikiliza music, sijui kutoka kwenda beach, sijui nini. Mimi nahisi hayo ni matumizi mabaya tu ya akili. Kwa sababu mtu kama kweli una akili timamu, yaani umepata kitu cha kufanya uwe stressed, unatoka unaenda club, si unaenda kujiongezea tu mawazo. Kwa yani mimi hatua ya kwanza nikipata stress au kitu kimeniboa, yani hivyo, yani sijapenda, mimi naenda kwanza kulala. Nikiamka nakuwa na akili nyingine.
Okay. Ni issue gani ambayo ilijitokeza ukalala sana, yani ukajua da, today nimelala?
Issue ambayo ilijitokeza mpaka nikalala. Yeah. Kuna siku niliibiwa dukani. Yaani nilivyotoka tu kituo cha polisi, nilivyorudi nikalala, yani nikalala nikaamka, yani muda ambao hata binadamu wa kawaida ukimwambia kama nimelala, tuseme siku yote nimelala tu, hawezi kuamini. Kwa hivyo yani ndio kilichonifanya, yani iko ndo siku ambayo yani sikuitarajia kwa ukweli. Nikalala sana.
Sio, unaweza ukatupa story kidogo, ilikuwaje na uliibiwa nini ukiwa dukani?
Yo, yani hao wezi walikuwa ni yani wamezoea. In short, unajua mtu kitu kama akikizoea anakuja mara kwa mara. Kwa hiyo yani siku ya kwanza walikuja kama wateja.
Kama wateja.
Wanavaa maushungi, majuba nini, wakaja siku ya kwanza, wakaiba. Siku ya pili pia wakaja wakaiba. Ila siku ya tatu walipokuja, yani ndio maana unaambiwa siku za mwizi ni 40, nikawafuma na nikakamata wote, ila mmoja alikuwa ameshika zile nguo ambaye ndio alikuwa anaondoka nazo, akafanikiwa kukimbia. Ila wale wengine tuliwakamata tukapeleka polisi na walilipa.
Okay. Na ulijuaje kama wameiba zaidi ya siku mbili?
Kwa sababu kila wakija wakishaondoka nikihesabu vitu vyangu naona vimepungua. Na tena vitu wanavyochukua ni vitu vya gharama. Mfano anakuchukulia cadet grade 1, anakuchukulia saa ya 50,000, anakurudisha nyuma kimaendeleo. Yani hivyo yani.
Da, pole sana. Na kweli sikufahamu kama watoto wa kike wana njia hizo za wizi bwana, na ndo mama zetu alafu wanakuwa wanaiba madukani. It's not good. Nyuma ya kamera inaambia wewe mziki wetu wa nyumbani unaufuatilia kidogo na ni mpenzi wa mziki huu. Nani anakuvutia zaidi?
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Kwa nini?
Yeah. Kusema ukweli kaka yule mimi yani automatically tu nampenda. Ukiachana na mziki tu nampenda yani. Hivyo yani. Kwa hiyo ukilinganisha na ukifuatisha tena na mziki ndo kabisa yani, na mziki wake unajua kuna kuimba bora mziki na mziki bora. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yani watu wajue kutofautisha, kuna kuimba bora mziki na bora mziki. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa Diamond Platnumz yupo kundi lipi sasa kati ya hayo kwenye kuimba bora mziki ama mziki bora?
Diamond anaimba mziki bora. Sio anaimba mziki bora mziki, anaimba mziki bora. Na hilo linafahamika.
Okay. Lakini amekumbwa na changamoto kubwa sana hivi karibuni, ananiambia Chitaki, si unatuimbia Chitaki, tunaimbaje watu wazima Chitaki? Mziki kweli bora?
Unajua katika hii tasnia yetu ya music, unajua wanasikiliza watu tofauti tofauti music. Kwa hiyo inabidi ukiwa unatoa nyimbo zako ziwe na lika na lika na lika na lika. Diamond yeye anachanganya. Kwa kuna kipindi anatoa nyimbo za mahaba, anafululiza sana nyimbo za mahaba, kuna kipindi anafululiza nyimbo za kukupa uvumilivu na subira, na kuna kipindi anakupa anaimba nyimbo ambayo unasema hii nyimbo gani? Kama ile sijui na warudisha utotoni.
Na mlirudi kweli?
Yaani na tulirudi kweli. Na yani tunaenda kutokana na mazingira. Diamond Platnumz kusema kweli uwezo ukamwambia eti mtu ni nyimbo nzuri. Kwa sababu ile mfano Chitaki. Chitaki ni nyimbo ambayo kwa watu wenye mahusiano, wale wenye mahaba yao, ni nyimbo ambayo ni nzuri sana. Hata watu wenyewe wanasema eti mimi mtu mzima unanirudishaje utotoni? Sijui na nini, Chitaki, Chitaki. Ile nyimbo kwanza kuisikiliza na mashairi mazuri. Yaani hivyo, yani ni nyimbo nzuri. Kwa mimi sijaona kibaya cha Diamond Platnumz. Kusema kweli anafanya muziki mzuri.
Unahisi wale wanaomshindanisha ama kumlinganisha na Harmonize wanamtendea haki Diamond Platnumz?
Sawa, mtende yake. Diamond Platnumz. Yaani kumlinganisha na msanii wa Tanzania. Kwanza ni kosa la kwanza. Wanafanya makosa. Diamond Platnumz yani at least Alikiba.
At least.
At least anaweza kafikia viwango vya Diamond. Japokuwa hajafikia, lakini anaweza kufikia viwango vya Diamond. Hilo linafahamika. Alafu la pili, huwezi ukamfananisha baba na mtoto. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu baba atabaki kuwa baba na mtoto atabaki kuwa mtoto. Kwa mimi Harmonize naona kama ni mtoto tu kwa Diamond. Kwa hiyo hawawezi wakalingana hata siku moja. Kwa hiyo wanaoendelea kuwashindanisha waendelee, vyote ni sawa.
Lakini nakumbuka mstari mmoja wa Fandesele kwenye Heshima alisema heshima lazima iwepo, baba tabaki baba na mtoto tabaki kuwa mtoto. Lakini mtoto naye akikua baadaye atamuita baba. Kwa huoni kama ameshafikia hatua hiyo na yeye kuwa baba?
Ndio maana mtoto akikua, first mtoto si anazaliwa na mama, anakuwa anamuita baba, ana baba. Na yule mtoto anavyokuwa, si anakuwa na mahusiano, anakuwa naye anakuja kuitwa baba. Kwa hiyo bado baba ana baba yake. Haiwezi ikapingika. Kwa hiyo hata Diamond ana baba yake. Anaendelea kumuita baba, na Harmonize itaendelea hivyo hivyo, atakuwa anamuita Diamond baba tu.
Uamini katika watoto ambao wanakuja kuwazidi baba zao, iwe kifedha, kielimu au hata kimafanikio?
Whatever, ila baba atabaki kuwa baba.
Yes. Kwa kumbe tunakubaliana kwamba baba ni baba. Diamond Platnumz, he is still a father over there. Lakini saizi inaweza kaa dogo ka improve zaidi kamzidi baba.
Hayo sio ya kuyaongea, hayo ni tunabidi tuyashuhudie wenyewe. Hivi kwa sasa hivi unaweza ukaniambia ni kitu gani Harmonize alichomzidi Diamond sana sana?
Yeah. Wanasema live performance, kuimba live bro, mpaka saizi hawezi.
Diamond ni mkongwe. Hebu tuelewe hapo, Diamond ni mkongwe. Harmonize tuseme ndo anachipukia. Kwa hiyo bado ana kihemhem cha stage.
Ana nini?
Ana kihemhem cha stage.
Kihemhem cha stage. Nadhani ni moja kati ya kitu ambacho hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unajiuliza bwana, bidada hapa akatuambia Harmonize bado ana kihemhem cha stage. Kihemhem cha stage kipoje hicho Fei?
Yaani ni kwamba mfano mimi nina miaka mfano 20. Halafu anatokea mtu ana miaka 15. Vile vitu nilivyovifanya mimi miaka 15 iliyopita, yeye ndo anavifanya miaka 15 yake. Kwa hiyo hapo kuna utofauti. Mimi sasa hivi naangalia vitu vya mbele. Naangalia nifanye kipi ili mradi tu kitu fulani kiwe hivi. Yeye anaangalia kile kitu. Unajua kuna vitu unaenda kwa stage. Kwa hiyo Harmonize anafanya vitu ndo stage yake. Ila Diamond kaishavuka hiyo stage. Kwa hiyo Diamond hata vile performance mnavyosema sijui hana performance nzuri kwenye jukwaa, ana haki kwa sababu ni mkongwe kwenye music. Na hilo linafahamika. Na performance zake nyingi za nyuma mnaziona wenyewe, nyinyi wenyewe mnaelewa. Alikuwa hachoki. Na kama kuswala kuchoka ni kitu cha nanili, mbona kuna kipindi Harmonize naye alikuwa anaimba anachoka. Sema tu labda akafanya mazoezi nini, lakini unajua Simba yupo busy kutafuta sana pesa.
Ukipewa nafasi maneno mawili matatu ya kumwambia Diamond Platnumz, hebu zungumza naye hapa na kuachia mic kabisa. Nakupa dakika 2, zungumza na Diamond Platnumz, zungumza na Harmonize mwanaye. Una kipi cha kuambia hasa ukikutana na Diamond Platnumz hapa, utamwambia nini?
Kusema kweli nikikutana na Diamond Platnumz, cha kwanza nitakachomwambia, yani amweke Mungu sana mbele, kwa sababu wapinzani ni wengi sana na huwezi jua wanatumia njia gani kuendeleza upinzani wao. Kwa hiyo mimi ninachomuomba amweke Mungu mbele sana, aendelee kufanya, yani aendelee kufanya, si sisemi kama anafanya ibada, ila naomba aendelee sana kufanya ibada. Alafu Harmonize kingine ninachomwambia, sawa, hatukatai yeye ni msanii na anaimba nyimbo nzuri, yani na ni mzuri hata kwenye stage ni mzuri kwa sasa, ila ajitahidi kuweka balance kati yake yeye na Diamond. Hata afanye nini hawezi kumfikia. Yani hilo linafahamika, hata yeye mwenyewe nahisi anajua, akikaa peke yake analiongea, ila ndio hivyo. Lakini namuomba pia yeye naye pia haongeze juhudi, kwa sababu wote kwa yote tunarudi tena pale pale, bado ni wasanii wa Tanzania na tunataka muziki wa Tanzania uendelee. Kwa hiyo mimi ninachowaombea waendelee kufanya muziki mzuri. Mashindano sio muhimu sana, ila cha kushindana washindaniwa washindane na wasanii wa nje. Mpo Tanzania wote mnashindana, mnashindana kitu gani? Mimi ningeona wa maana wasiku wangejiorganize, wangeunda kitu kimoja, wakafanya muziki bora.